Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Bwana, mimi naitwa Samuel Francis Katabalo, ni mkazi wa Kigamboni, ni wanachama wa Simba. Kwa hili lililotokea leo, kusema kweli uongozi wa Simba inabidi wajitathmini kwa huyu kocha. Huyu kocha haiwezekani wewe Kichuya kama Kichuya ni mchezaji ambaye wote tunamfahamu, lakini performance yake toka aondoke hatujui. Uwezo kumpanga kwenye game kama hii, Wings kampanga Luis, Wing anampanga Kichuya. Moja kwa moja unaingia kwenye kikosi. Afadhali ya Luis kwamba tulimuona Mapinduzi performance yake aliyocheza, lakini Kichuya ilikuwa inatakiwa mechi ya leo Hamisi. Hilo ni moja. Uwezo ukawacha mtu kama Chama, ukamwacha mtu Dilunga nje, Boko, unakuja kumchezesha striker mmoja mbele. Sisi tumeshazoea mfumo wetu wa double striker. Ushaelewa? Jaza viungo watu wacheze mpira. Timu haina performance. Watueleze uongozi wa Simba kuna nini kwenye benchi la ufundi? Tunateseka si mashabiki. Kuna nini kwenye benchi la ufundi? Kama kocha wamtaki au kama kuna tatizo apigwe chini, sio tuchezesha mpira wa kipumbavu kama ule. Inatakiwa timu hata kama tunafungwa, hakuna timu isiyofungwa. Basi performance ionekane kwamba timu inacheza, ila wamezidiwa tu kwenye mpira. Lakini hii tunaumia sisi mashabiki. Sasa tafadhali mtu ukae baa, ukae unywe pombe, ugonge kongolo yako, hela yako, ukae uangalie kwenye TV, nitoe 500 niangalie na kuja kuisupport Simba, alafu wanacheza mpira wa kipumbavu kama ule. Mimi naomba uongozi wajitathmini kabla wanachama, si ndio wenye timu, si ndio wenye timu ujue. Kwa mimi naomba uongozi wa Simba wajitathmini kuhusu kocha. Kuna tatizo. Mimi langu ndio hilo.
Hii inayoambiwa kwamba mnabebwa leo ndio inaonekana kama imeonekana kabisa.
Hakuna mechi zote toka tumetoka Mapinduzi, Simba performance yake imeshuka. Wewe ukiangalia mechi ya Namungo tumeshinda kibahati. Ushaelewa? Tunakuja mechi ya Coast tumeshinda kwa bahati. Mechi unakuja mechi ya Polisi tumeshinda mechi kwa bahati. Hii mechi zote nne tunashinda kwa bahati. Performance ya Simba ni mbovu. Kwa hiyo mimi ninachoomba wapenzi wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu, lakini uongozi tunaomba ujitathmini kwa huyu kocha. Timu inakoelekea sasa hivi tunamalizia duru la pili. Duru la pili kuna changamoto nyingi sana. Kila mtu anataka kujiondoa kwenye kushuka daraja na sisi tunahitaji kupata ubingwa.
Uongozi uheshimu hisia zetu.
Unaangalia mtani wetu kesho ana game, ameshaangalia leo opponent ya kesho atafanya nini. Kwa mimi ninachoomba wapenzi Simba tuendelee kuishika timu yetu. Na vile vile tuendelee kuonesha changamoto. Mimi naumia sana, naumia sana mimi. Naumia sana, naumia sana.
Hisia zetu. Kocha heshimu.